Kitu ambacho tunakuja kukizindua leo tunaita live bidding. Tunachokifanya tukisema live, it means kwamba tunaenda kucompete na watu wengi duniani hapo hapo kwa huo huo muda. Kwa hiyo nitaingia kwenye huo mfumo direct ili kuweza kuona tunaweza tukafanyaje, tukamsaidiaje dealer kama mwenzangu alivyotoka kusema hapa Mr. Lazaro. Kwa hiyo tutaenda kuona tunamsaidiaje dealer kupata hiyo gari anayohitaji katika reasonable price. Kabla sijafika kwenye mnada direct, naomba niwape overview kidogo ya hapa. Hii sehemu inaonesha minada ambayo ipo kwa hiyo siku. Let's say leo ni Saturday Oktoba 25. Minada tulionayo, tuna minada ya USS Kobe, tuna ESS Gama. Kwa hii minada yote leo hapa ipo Japani na inaendelea. Inatuonesha inaanza muda gani na inaisha muda gani kwa muda wa Japani. Sasa hivi Japani ni muda wa saa 11 na dakika 49. Kwa tumepishana nao muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hii ni minada yote ambayo leo inaendelea na watu wapo wana participate ulimwengu wote. Kwa hiyo cha kwanza kwa dealer yeye mwenyewe, kwa nini aingie mnadani? Cha kwanza, ilivyo system ya kawaida, let's say kama makampuni mengine yanavyofanya, umeona, utatakiwa uingie kwenye website ufanye inquiry ya lile gari. Ukishafanya inquiry ya lile gari, madealer wanajua tunavyopishana muda, anaweza akafanya leo akaja akapata notification kesho, kwa sababu wao wako mbele zaidi yetu. Kwa hiyo hapa sisi Jema Auto tutakuja direct hapa, tutaanza kwanza kufanya preliminary inspection. Tutakuja kwanza tuliangalie gari lako, je, umeridhika nalo? Kwa sababu si tuko Dar es Salaam, gari liko Japani. Kwa hiyo kitendo cha kwanza tutaenda kufanya inspection ya hilo gari, kujua kweli gari liko sawa, liko salama. Nikija hapa, hii ni minada ya leo iliyopo tuliyoiona yote. Hii kwenye blue colors ndio minada iliyoko inayoendelea sasa hivi. Kwa hiyo nikiclick next itaenda kunipa model au manufacturer wa yale makampuni, let's say Toyota, kuna Mazda, kuna Subaru. Inatuonesha hapa hits ziko ngapi. Mfano kwenye Lexus kuna magari 724, aina ya Toyota yako 1213. Let's say mimi naenda kwenye Toyota, nita click next, nitaenda nitaangalia hiyo Toyota yangu ninayotaka kuinunua ni aina gani. Labda mimi niseme nataka Land Cruiser Prado. Hii hapa ziko 295 kwenye minada yote ya leo. Kwa hiyo umeona kwamba kuna uwezo mkubwa wa kuchagua gari ninalotaka kwenye hiyo model. Nikiclick next itaniambia kuna magari yako 295. Kwa hiyo cha kwanza nitakuwa ninajua gari langu ni aina gani, nimeshalichagua, lina details zake zote. Kwa hiyo mimi nikienda nita view result, nitaenda kulifuata gari langu ambalo tayari nishalichagua, nishalijua toka mwanzo. Kwa ni magari yanaonesha, mfano kama hili gari tayari limeshauzwa, linaonesha sold, lakini limeuzwa kwenye yeni 3400,
Ishauzwa 4,800.
4450. Hili gari lilikuwa na grade au score ya 6 nje, lakini interior lilikuwa na A. It means ni kama gari ni brand new. Umeona? Kwa hiyo itanipa details zake zote hapa. Mfano tuseme kuna ile hapa gari la tarehe 25 liko Tokyo la mwaka 2023. Ila hapa niseme ngoja sisi twende tukachague, lina 4.5 nje, alafu ndani lina B. Nitaenda nitaclick hii gari ili nifanye inspection nikiwa niko huku kutokea Dar es Salaam. Ila hapa gari langu. Kwa hiyo kwa madealer wanaelewa kwamba huwa kuna sheet ambayo inaonesha kama gari lina tatizo sehemu gani na lina tatizo kwa kiwango gani. Hii sheet inaelezea vitu vyote kabla hujanunua. Kwa hiyo lazima wewe unaelewa at least nikisema yuan inamaanisha nini, A1 inamaanisha nini. Kwa gari letu ni hili. Kwa hiyo hapa mimi nitachoenda kukifanya, nitaenda kwanza kufanya inspection. Tuanzie ndani, tunafanyaje inspection ndani? Nitaenda kwenye interior inspection kuangalia inakuwaje hiyo gari iko kwenye 360. Kwa hiyo itarotate yenyewe kuanza kunionyesha ndani gari liko vipi kama tunavyoona. Ila sisi tuko Dar es Salaam, gari liko wapi? Liko Japani. Kwa hiyo nitaanza kupata muonekano wa ndani. Je, gari liko vizuri? Nampelekea mteja wangu gari ambalo linakidhi mahitaji yake. Kwa hiyo ni interior inspection. Tunaangalia. Kwa hiyo itarotate lenyewe litakuonesha ni namna gani gari liko vizuri. Kwa huu tunafanya ukaguzi kupitia kwenye system direct. Ila walioko Japani huwa wanaenda kufanya ukaguzi wao wenyewe pale physically. Ila mimi ninafanya ukaguzi kwa kutumia system. Kwa hiyo hapa tunafanya ukaguzi wetu. Kama tutakuwa umeridhika na hali ya ndani ya gari ilivyo, unasema sasa ngoja niende na nje nikaangalie gari liko vipi. Kwa hiyo hapa inaonesha chini kwamba gari lina condition gani. Kwa hiyo tunaangalia chini kote kwamba gari lina condition gani, litakuja vipi. Kwa hiyo ni muonekano wa chini. Tukitoka hapo nitaenda nitaangalia labda tairi zake ziko vipi. Kwa hiyo hichi kitu hapa ni kwamba tunafanya inspection kujua kwanza kabla hatujaenda kununua gari kwamba lina viwango gani au linakidhi mahitaji ya huyo mtu tunayohitaji. Kwa hapa nayo ni inspection hiyo. Mara baada ya hapo sasa ukishajiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa, inabidi sasa uende mnadani direct kujua kwamba hilo gari naenda kulinunua mnadani. Kwa hiyo nitaingia sasa mnadani direct kwenda kufanya hizo bidding. Hapa nina join kwenye auction sasa, kwenye ile minada. Kwa hiyo system ishaniruhusu, ninaingia mnadani moja kwa moja. Hii ni minada yote pale niliyowaonesha ilikuwa imelistiwa pale, yote iko hapa. Inaonesha ni mnada wa USS wapi, USS wapi, yote iko hapa. Hii hapa. Kwa hiyo ni minada ya leo yote inayoendelea. Kwa hiyo mimi nitaingia kwenye mnada mmoja wapo. Ngoja niingie hapa kwenye huu mnada. Kama tunavyoona sasa. Huu ndio mnada huu. Hapa ndio unapotakiwa kwenda kucompete na watu wengine huko duniani kununua ili gari unalohitaji. Kwa hiyo nitaelezea kwa kifupi, kuna